Kenya, pale popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika wewe ni kuingia mtaro.
Natumai mahali popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, hu buheri wa afya na karibu kwenye taarifa zetu, na ni kwamba vita kali inazidi kushuhudiwa upande wa Mt Kenya kati ya aliyekuwa rais wa nne wa nchi Uhuru Muigai Kenyatta na ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, huku Rigathi Gachagua akimchemkia Uhuru kwa kushambulia serikali ya William Samoei Ruto akidai kwamba endelea. Naibu Rigathi Gachagua alimshauri Rais William Samoei Ruto asiwe na hofu kuhusu matamshi ya Uhuru Kenyatta kukashifu mtindo wake wa uongozi. Gachagua alisema kuwa Ruto anafaa kuendelea kurejelea kioo cha ukaguzi ili asimwache Mkenya yeyote nyuma kati ya ajenda yake ya maendeleo.
I had somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror. In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind.
Uhuru alikuwa amewataka viongozi wa nchi nzima kuzingatia na kuendeleza juhudi zao katika kutekeleza nchi, sio kuangazia madai ya walioshindwa ama madai ya kushindwa kwa serikali zilizopita. Naibu Rigathi Gachagua mjibu matamshi ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta kuhusu mtindo huo wa kukashifu serikali yake na William Samoei Ruto wakati wa hafla ya maziko ya marehemu mke wake aliyekuwa mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya mnamo Jumamosi Februari tarehe 17. Uhuru alielezea wasiwasi wake kuhusu mtindo wa utawala wa Ruto na kumuonya ama kuonya dhidi ya kukazia sana madai ya kushindwa huko nyuma. Katika jibu la moja kwa moja kwa onyo la sitiari la Uhuru, Gachagua alipendekeza wakati wa mkutano wa mashauriano wa muungano wa kitaifa na kundi la wabunge mjini Naivasha mnamo Februari tarehe 19 kwamba rais anapaswa kuendelea kutafakari uzoefu wa zamani ili kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya anayeachwa nyuma. Akinukuu katika mtandao wake wa kijamii, Gachagua alidai kwamba nilisikia mtu akisema usiangalie kioo cha nyuma. Nataka kumhimiza aendelee kutazama kioo cha nyuma kwa sababu mvumbuzi ama mpumbuzi wa gari hakuwa na wazimu kuiweka hapo. Chini ya uongozi wake wako mheshimiwa, umeweka wazi kuwa hakuna Mkenya anayepaswa kuachwa nyuma. Kwa hiyo lazima uendelee kutazama kioo cha nyuma ili kuhakikisha kuwa Wakenya wote wako ndani na hawajaachwa nyuma, Gachagua alinukuu. Gachagua alifafanua zaidi jibu lake kwa kuelezea jinsi baada ya Wakenya wanavyo nia ya kuzuia maendeleo ya nchi. Akiendelea kunukuu, alidai kwamba kuna watu wanataka kuharibu gari lako, wengine wanataka kutoboa magurudumu ya nyuma na wengine wanataka kutoa bidhaa kwenye gari lako. Lazima uendelee kutazama vioo vya nyuma na vya pembeni ili yeyote anayetaka kuharibu gari lako apate mbele yako, Gachagua alidai. Rais huyo zamani alimfahamisha viongozi kwamba wanapaswa kuzingatia kuendeleza nchi badala ya kulaumu yaliyopita ama yaliyopita kwa anguko la nchi. Alisisitiza umuhimu wa Wakenya ama Kenya na viongozi wanaofikiria mbele, huku akieleza kuwa madereva wanaozingatia sana vioo vya nyuma mara nyingi huishia kuelekeza abiria kwa magari yao kwenye shimo. Akinukuu, alidai kwamba kama we ni kiongozi unayepaswa ama unayepewa usukani, ukiwa kiongozi unastahili ambaye upewe kwenye usukani, angalia mbele, sio kila ukiangalia kioo cha nyuma kuona unatoka wapi mbele. Kama wewe ni mtu wa kuendesha huku ukiangalia kioo cha nyuma utaingiza gari kwenye shimo, Uhuru alidai. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwa narejea tena hewani nikupashe mengi ambayo itakuwa nazuka kwenye mtandao na kila pahali popote pale ulipo katika nchi yetu ya Kenya. Mimi ni Masi, kwaheri kwa sasa.